Penzi la muhuni, sio lazima unipende, nikikupenda mimi inatosha. Kuna vitu unaweza usiamini kama vinaweza kumfanya mtu akakupenda sana mpaka akapagawa. Muda mwingine huyo mtu ambaye hatukutegemea kabisa kama anaweza kumpenda mtu kama wewe. Siku moja nilikuwa natoka zangu nyumbani, hapo nimegombana na mama yangu wa kambo, kanitukana sana na hata usiku wake hata sikula. Hivyo wakati naamka asubuhi akaniambia kuwa anataka nibandike chai na nioshe vyombo. Hata sikumjibu maana hata usiku sikula, yani wale wao halafu vyombo nioshe mimi. Wapi kuweza? Nikaondoka akawa ananitukana, ila hata sikumtilia maanani, maana kwanza siku hiyo nilikuwa natakiwa kwenda kwenye interview, maana nilikuwa natamani sana kuhama nyumbani. Maisha ya mama wa kambo mwenye roho mbaya kama huyu ninaishi naye sio poa kwa kweli. Sasa nikiwa njiani si ndo nikamuona mdada anasutwa balaa, akawa amekaa chini analia. Nikasogea mpaka pale alipo. Kisha nikamnyanyua na kumwambia aondoke. Si ndo binti mmoja akadakia na kusema, unajua huyu katufanyia nini? Embu acha kuingilia mambo yasiyokuhusu wewe mchawi mwingine. Ndio nimeshaingilia sasa utanifanya nini? Nikaongea kwa sauti ya ukali kidogo. Nikashangaa wanacheka kinafiki na mmoja akasema, na huyu tumuingize ili ajute kuingilia mambo yasiyomuhusu maana anajishaua sana. Akasema mmoja wa wale mabinti. Ila hata sikumjibu, nikamuinua yule binti na kutaka kuanza kuondoka naye. Wewe changudoa uliyelaaniwa, muache huyo muasherati hapo chini, haujui alichotufanya. Mwanamke mnafiki kama nini, unajifanya unaingilia, unajua sisi ni akina nani mpaka unaingilia ngoma zisizokuhusu? Akasema binti mwingine, na mimi nipo kimya, naanza kuondoka zangu maana sikutaka kubishana na watu, ila sikuona sawa kumuona mtu anaonewa tena barabarani kabisa. Niliona sio staarabu hata kama amefanya makosa kiasi gani. Wale mabinti walipoona kuwa siongei nao naondoka, na yule waliokuwa wanamchamba kimya kimya wakawasha vile vispika vyao na kuanza kuimba zile nyimbo za mafumbo. Wakaanza kusema, na yeye yumo matako hana anakalia kiuno, wakiwa wanamaanisha kuwa yule dada hana makalio, anachotumia kukalia ni kiuno. Sisi kimya. Mara wakabadilisha nyimbo wakaanza kuimba, ngedere nipe sura yangu nimtishie mwanangu, ngedere nipe sura yangu nimtishie mwanangu, huyu naye vipi, mbona sura ngumu ni ngedere nyani. Sikujua walikuwa wanamlenga nani, maana hakukuwa na yeyote kati yetu ambaye alikuwa ana sura mbaya. Maana ni kweli yule dada ambaye walikuwa wanamuimba hakuwa na shepu ila sura tu mashallah. Sasa mmoja akajichanganya akaja kunizodoa, aisee, nilimshika mkono nikamkunja. Hakuamini macho yake. Wenzake wakataka kuingilia wakahisi wananiweza. Sijui hata zile style za Shaolin soka nilizotoa wapi, maana niliwatembezea kichapo kama Jackie Chan. Yani ni mwendo wa kuruka nao tu mpaka nakuja kutulia, wote wamekimbia na watu wametuzunguka wanashangilia. Yule dada ambaye nilikuwa namsaidia akanifuata, kisha kwa sauti ya upole akasema, nisamehe sana kwa kukuingiza kwenye ugomvi wangu, ila nashukuru sana kwa kunisaidia. Usijali, ni jukumu langu kumsaidia kila anayeonewa, nikasema. Na yule binti akatabasamu kisha akaniambia kuwa yeye anaitwa Angel, na mimi nikamwambia kuwa naitwa Scholastica ila anaweza kuniita tu Schola. Basi tukaagana pale. Kumbe zile harakati zote zile kuna mwamba alikuwa ananiangalia tu, akawa anaangalia namna ambavyo niligeuka John Cena dakika za kuhesabu, ila sikumuona. Nikaendelea zangu na safari yangu. Nikakuta nimechelewa kwenye interview, kwa hiyo hata sikuweza kuingia ndani. Nikawa najiambia kuwa Mungu hawezi kuniacha, maana anajua kuwa nilikuwa natenda msaada, hivyo lazima atanisaidia. Ingawa nilikuwa najipa moyo, ila nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana, maana kukaa na mama yangu wa kambo sio jambo rahisi, maana ana vituko zaidi ya vituko vya jini yani. Nikiwa natembea tembea, mara mvua ikaanza kunyesha. Kawaida huwa natembea na kikoi, sasa nikakitoa kikoi changu na kujifunika. Nikafika eneo moja ambapo hakukuwa mbali sana na sehemu ambayo nilikuwa nimeenda kuombea kazi, kwa maana ni yale majengo ambayo ni magorofa tu, hakuna nyumba za kawaida, hivyo kumetulia sana. Nikatafuta sehemu nikasimama, maana mvua ilikuwa kubwa kidogo. Mara nikashangaa namuona mtu anakimbia kuja upande niliokuwepo. Aliponiona akaingia ndani ya kikoi changu, kisha akavua viatu na suruali yake akaweka ndani ya mkoba wangu, akabaki na boksa. Akanilaza chini. Yani mambo yote yalikuwa yanaenda haraka sana kiasi kwamba sikuwa naelewa hata ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Anza kuguna, anza kuguna haraka sana, akasema. Nikawa sielewi. Nikashangaa ametoa kisu kisha akasema, utaguna huguni tena uniite majina matamu. Sikuwa na namna zaidi ya kufanya kile ambacho alikuwa anataka. Nikaanza kusema, auchi, ah, mme wangu tamu, ah, tamu shiti. Nikashangaa anaanza kunikisi. Ghafla wakawa wanapita watu na ilikuwa mchana, ila yule kijana alikuwa amejifunika kikoi changu, akawa anapanda juu na kushuka chini kana kwamba ananikula, kumbe sio kweli. Na kwa aina ya lile eneo lilivyo ni ngumu watu kupita pita, hivyo hata wale ambao walikuwa wanapita walipoona kuna muhuni anakula uroda, wakaona wasimkatishe utamu mwanaume mwenzao, wakaendelea zao kukimbia kana kwamba kuna mtu alikuwa anamtafuta. Walipopita yule mwanaume akaamka haraka sana, kisha akaanza kuvaa nguo zake haraka haraka, kisha akasema, ni mara ya pili tunaonana, na tumaini tutaonana mara nyingine nyingi zaidi. Kisha akaniachia business card yake na kusema, kesho mapema sana naomba ufike kwenye kampuni ya Nuresh Company, nitakulipa kwa wema ulionifanyia leo. Kisha akaondoka zake. Nilibaki nimetoa macho, Ila kwenye swala la kulipwa ndo nilipopaelewa, maana sikuwa nataka kabisa kurudi nyumbani, maana kukaa na yule mama ni bora hata kukaa na mzimu. Basi sikutaka hata kurudi nyumbani, nikajiambia kuwa nitaenda kwa shoga yangu na kutakapopambazuka niende kwa huyo mwanaume aliposema huenda nikapata hata mtaji wa kuchoma mahindi. Kweli nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa amepangisha na alikuwa anafanya kazi ya mama ntilie tu. Nikamfuata na kuomba kulala kwake, maana nilishaapa kuwa sitakaa nirudi nyumbani tena mimi, na kweli akakubali. Basi nimelala, ila akili mwangu nawaza namna ya kufika kwenye hiyo Nuresh Company. Basi asubuhi kulipopambazuka mimi ndio nikawa wa kwanza kuamka na haraka haraka nikaanza kujiandaa. Kisha nikachukua simu yangu na kuanza kupiga kwenye ile namba ambayo nilikuwa nimepewa. Ilikuwa ni asubuhi sana, hivyo nilikuwa naongea kwa sauti ya utulivu sana. Wakati ambapo simu ilipokelewa. Halo, nani mwenzangu? Upande wa pili uliongea mara baada ya kupokea ile simu ambayo niliipiga. Mimi ndiyo yule dada ambaye uliniambia kuwa nikutafute jana kwa kuwa nilikusaidia. Sasa sijajua kampuni yako ilipo, hivyo kama hautajali naomba kujua ilipo nije, nikasema kwa sauti ya utulivu sana. Nikasikia upande wa pili unasema kumkinyota, kumbe wewe malaya una sauti tamu hivi, yani hapa nilipo mpaka nimesimamisha aisee. Guna basi kidogo nitakuongezea malipo. Akasema yule mwanaume. Nikashangaa huyu mwanaume vipi? Yani mimi nilikuwa nataka msaada kuhusu msaada nilioutoa, alafu mtu anakuja kuniambia masuala ya kugunaguna. We kuweza. Samahani kama hauwezi kunisaidia basi naomba nikutakia asubuhi njema, nikasema. Ila kabla sijakata simu nikasikia upande wa pili unasema hauna mamlaka ya kunikatia simu mimi, guna kidogo nitakupa pesa yoyote unayotaka mama, akasema. Nikaona huu upuuzi, nikaanza kuhisi labda nimekutana na muhuni tu na huenda nisilipwe. Nikakata zangu simu na kuanza kuona hakuna cha msaada wala kitu gani ambacho ningeweza kukipata. Basi pozi lote la kwenda kwenye kampuni kulipwa likakata. Shoga yangu yeye akajiandaa zake kisha akaenda kwenye mihangaiko yake. Sasa ile natoka tu nashangaa magari mawili meusi yanakuja kupaki pembeni ya nyumba ambayo nilikuwa naishi, tena zilikuwa ni range nyeusi. Mara nikasikia mlango unagongwa, nikajua ni wageni wa shoga yangu. Nikaenda kufungua, nikashangaa na kutana na sura ya yule mwanaume ambaye nilimsaidia. Nikiwa bado nashangaa shangaa pale, akapitiliza mpaka ndani, kisha akawa kama anakagua kagua, kisha akanisogelea na kusema, hii sio sehemu sahihi kwako. Unataka nini na kwa nini unafuatilia maisha yangu? Naomba uondoke, nikasema. Akacheka sana kisha akasema, kuondoka? Unahisi kuwa nitaondoka hapa? Yaani leo umenifanya nimesimamisha kirahisi rahisi lisaa zima, alafu unaniambia masuala ya kuondoka. Mwanamke wangu hawezi kukaa sehemu kama hii. Embu jiandae tuondoke, akaongea kwa sauti ya mamlaka. Nikajikuta nimetoa macho, maana sikuwa najua nimeanza kuwa mwanamke wake lini. Nakuja. Unatoa macho ya nini? Ila usijali mke wangu kipenzi, utanipenda taratibu tu, usijali. Nikawa namwangalia kama simsikii vile, maana ukweli ni kuwa sikuwa naelewa jambo lolote lile ambalo alikuwa analizungumza huyu mwamba. Yaani anajimwamba fai kabisa kuwa mimi ni mwanamke wake, na wakati hata hajawahi kunitongoza hata kwa bahati mbaya. Haya sasa jiandae twende kazini. Si umesema unataka kazi? Embu niambie unataka nikulipe bei gani na kila baada ya muda gani? Yaani uniambie kama unataka nikulipe kwa siku, wiki au mwezi. Maana si unajua nimechagua kuishi chini ya amri zako mrembo wangu. Hilo swala sijui la mrembo wangu au mke wangu halikuwa linanisumbua kabisa yani. Maana nilishasikia swala kazi na namna ambavyo nilikuwa na ukame wa hela na nimetafuta sana kazi na sijapata na sitamani kurudi kwa yule mama wa kambo mwenye mdomo kama chuchunge. Nikaona nitulie tukubaliane na malipo. Nilijiapiza kuwa kazi yoyote ile naifanya kikubwa iwe inanipa kipato tu, angalau na mimi niweze kujitegemea kama watu wengine. Yaani mimi sina shida kabisa boss. Hata ukinilipa 10,000 kwa siku itakuwa ni sawa tu kwangu. Hapo najipigia mahesabu kuwa nimesema hela kubwa kinyama. Nikashangaa mwamba anaanza kucheka kisha akasema, sasa hiyo 10,000 utaenda kununulia nini mrembo wangu? Au ndo utaenda kula miguu ya kuku kama kawaida yenu nyewe Waswahili wakati ambapo una hamu ya kuku? Akauliza. Amna, wewe haujui tu, yani hiyo 10,000 nitaichanga, ikifika mwisho wa mwezi nitaenda kupanga zangu chumba cha 20,000. Alafu nitanunua godoro langu la 4 na baada ya hapo nanunua na jiko la gesi, maisha yangu yanaendelea. Si unajua kukaa kwa watu sana ni mzigo, sasa sitaki kuona shoga yangu naye kanichoka, natamani nijitegemee mapema tu, nikasema. Na wakati wote yule mwanaume alikuwa ananiangalia midomo yangu. Nikawa nawaza kuwa ananiangalia namna ninavyoongea, kumbe li mwanaume hovyo hili. Alikuwa anawaza namna ambavyo atanikisi. Sasa ile nimeweka kituo tu nikashangaa navutwa, kisha mzee baba anaanza zoezi lake la kunyonya mate. Niye ni kama alipania kunikausha koo, maana mwamba ni kama alikuwa hatosheki. Kila ambapo nilikuwa najaribu kumtoa kwangu hakuwa anataka kabisa mpaka aliporidhika, na alipomaliza akasema, siku nyingine usiongee sana ukanitamanisha. Kisha akanishika mkono na kusema, nitakulipa 200,000 kwa siku, ila hakikisha unaifanya kazi yako vizuri, na utendaji wako wa kazi ukiongezeka na malipo nayo yataongezeka tu, usijali. Basi nikakubali haraka haraka bila kujua naenda kufanya kazi gani. Basi akaenda kunipandisha kwenye gari. Wale ambao walikuja nao wakawa wanamshangaa boss wao, maana kuanzia wamemjua hajifunguliagi hata gari peke yake, ila alikuja akanifungulia mlango wa gari kisha akawaangalia wale alikuja nao, nikashangaa wanarudi nyuma, kisha akaanza kuendesha gari peke yake. Mimi sina ninachojua, nikawa naona ni kawaida tu.
Tukaenda mpaka kwenye ile kampuni ambayo ndo nilituma maombi, ila nikachelewa kwenye usaili. Nikashangaa amenishika mkono kisha akawa anaingia na mimi ndani. Watu wote wakawa wanatushangaa mpaka na mimi nikawa nashangaa, kwani watu wanatushangaa kiasi kile. Tukafika mpaka kwenye ofisi moja kubwa ambayo ilikuwa imepambwa na marumaru ya kila aina. Yaani ukiingia kwenye hiyo ofisi ndio utagundua kuwa kuna watu duniani wanaishi pazuri, alafu kuna kina sisi ambao tunaishilia. Maana kwanza kulikuwa na kichwa cha mbuzi cha dhahabu na kila ambacho kilikuwa pale kilikuwa na thamani kubwa sana. Nikawa navuta picha kama ofisini ndio kupo hivi, huko nyumbani kwake si ndo balaa kabisa yani. Akanikalisha kwenye kiti ambacho huwa wanakaa maboss. Kisha akakizungusha na kuanza kuniangalia kana kwamba ananikagua. Mara mlango wa ofisini ukafunguliwa, akaingia mwanamama ambaye kwa kumkadiria anaweza kuwa na miaka zaidi ya 50. Akaanza kufoka na kusema, Obedi, ni muda wako wa kuoa na kuanza kusimamia hizi kampuni za baba yako. Nimekuletea mchumba na safari hii hauwezi kukataa tena. Nimeshachoka kusikia kuwa hautaki kuoa. Yaani sasa hivi kama mimi ni mama yako ambaye nimekuweka tumboni miezi 9, nitahakikisha mwaka huu lazima unaoa. Sasa wakati wote huo Obed alikuwa ananiangalia mimi na amempa mama yake mgongo, yani alikuwa kama ameniziba hivi hivyo, mama yake hakuwa ananiona. Nikashangaa mwamba anaanza kusema, ni kweli mama, nitaoa, nitahakikisha naoa mwaka huu mama, nashukuru sana kwa kunikumbusha wajibu wangu. Lakini anasema yote hayo akiwa ananiangalia sana yani. Mpaka nikashangaa huyu si anaongeleshwa, si anatakiwa kumwangalia anayemwongelesha, ila badala yake akawa ananiangalia mimi, kulikoni? Basi bibi, mimi tena nifanye nini? Nikawa nimetulia tu naangalia kwani bei gani, labda hiyo kazi yenyewe ni kuniangalia tu, nitajuaje? Ikabidi nitulie. Mara nikasikia sauti ya kike inasema, Obi, nimekuja kwa ajili yako, naomba tuongee na naomba ugeuke uniangalie basi hata kidogo. Nimevaa gauni jekundu, si ulisema huwa unapenda sana kuona mwanamke unayempenda anavaa nguo nyekundu, si ndio? Waridi, kuwa na adabu na mipaka wakati unaongea, nipo na wifi yako hapa, akasema. Kisha akasogea pembeni kidogo, ndio mama yake pamoja na huyo binti ambaye alimuita Waridi wakaniona. Kama mimi ni mama yako utamuoa Waridi tu na sio mwanamke mwingine. Kwanza wewe binti unaitwa nani na umetoka kwenye familia gani na umekutana na mwanangu mtaani au wapi na kwa nini umekubali kuwa naye na wakati familia hatukutambui? Akawa anasema yule mama. Nikasimama taratibu kisha nikamfuata yule mama na kusema, mimi sina mahusiano na kijana wako na nimekutana naye jana tu, nashangaa leo ananiita mke wangu. Kama ambavyo nyie mnashangaa anawatambulisha kapata mke, ndivyo hivyo hivyo na mimi nashangaa kama nyie tu, maana hata simjui vizuri. Nikashangaa mwamba anasema, wewe mshamba unasema nini wewe? Wewe ni malaya wangu, na kama bi mkubwa anataka kunitafutia mwanamke wa ajue sisimamishi na hii mbao yangu inasimama kwako tu, maana wewe ndo malaya wangu Naomba msinipandishe hasira, na wewe binti hauna unapoenda, naenda kukuti kinyota leo siku nzima, maana haiwezekani kila nikikuona nidindishe. Nilitoa macho kinyama, maana hata kama mimi nina mdomo mchafu, ila nisingeweza kuongea mbele ya mama yangu maneno kama yale. Ila Obed hata hakuwa anajali kabisa, akawa anatiririka tu. Nikageuka na kumwangalia kisha nikasema, siwezi kuwa na mwanaume ambaye hajiheshimu mimi. Mama samahani, naomba uendelee kupambana kijana wako awe mwanamke anayeendana naye, naomba niwapishe tu. Nikaanza kuondoka. Nikashangaa mwamba anakuja, kisha akanishika na kunipiga busu moja matata mbele ya yule Waridi na mama yake, kisha akasema, Kum kinyota unaenda wapi wewe malaya? Hauna unapoenda na kazi yako kubwa ni kunipa kinyota maisha yako yote, na wewe peke yako ndio unatakiwa kukuti hivyo. Hauna unapoenda na usiwaze ujinga wa kukaa mbali na mimi. NAKUJA. Nikaanza kujitoa mwilini mwake, maana sikuwa naelewa kabisa chochote kile ambacho alikuwa anaongea wakati ule. Kwa sauti ya ukali kidogo nikasema, naomba niende, na kama hauna adabu kiasi hichi siwezi kufanya kazi chini yako. Kisha nikaanza kuondoka. Akacheka sana, kisha akawa ananiacha niondoke na kusema, asante kwa maneno matamu ulioniambia, maana nakupenda pia. Nikashangaa akaniacha mimi huyo, nikaondoka zangu. Sasa kwa akili zangu nikajua maneno yangu yamemwingia Obedi, kumbe maneno yote yale ambayo nilimwambia ni kama vile nilikuwa namchombeza, maana kuna muda alikuwa anakaa kisha anavutia hisia kauli zangu mpaka anafunga macho kabisa yani. Ila sijui wahuni wana shida gani, unaweza ukamtukana ukahisi unamkomoa, kumbe ndo unamsababisha azidi kukupenda. Sasa muhuni mwenyewe ambaye nimekutana mimi ni muhuni wa viwango vya juu, yani anaishi maisha mazuri sana na ana kila anachokitaka, sio hawa wahuni wanuka njaa, ila kauli zake na ubabe wake sasa ndo balaa. Basi shoga yangu akarudi nyumbani akanikuta nimekaa zangu kwa unyonge, maana kibarua ndio hivyo kimeshaota nyasi, maana bosi hanuniwi. Mimi sasa nimemjibisha na kumjibu ninavyojua mimi. Sasa akataka nimsimulie kilichotokea. Kabla sijaanza kumsimulia, tukaanza kusikia kitasa cha mlango kinanyongwa kana kwamba kuna mtu anataka kufungua mlango ili aingie ndani. Macho yetu sote yakawa mlangoni, maana ni nani huyo ambaye ana ujasiri wa kuingia ndani kwa mtu bila hata kugongwa hodi? Tukashangaa Obedi anaingia ndani, akatoa hela sijui ni shilingi ngapi, kisha akampa yule shoga yangu na kusema, hizo hela zinakuruhusu kulala hoteli yoyote ile ya gharama kwenye mji huu, naomba nikodishie chumba chako kwa usiku wa leo. Sasa shoga yangu hamjui Obed, akaanza kushangaa huyu vipi, akakataa kupokea zile pesa. Obed akamwangalia kwa dharau kisha akasema, kuanzia nimezaliwa sijawahi kumpa mtu kitu alafu akakataa, naomba usije ukanitia majaribuni, nikakutimua nyumbani kwako wewe mwenyewe na nisikupe hata mia, haya potea. Nikashangaa anaongea kwa ukali.
Bado shoga yangu alikuwa na mashaka sana, na shangaa wanaingia vijana wawili na kumtoa kwa nguvu, kisha Obed akaenda kufunga zake mlango bila hata shida. Unataka kufanya nini wewe? Nikaanza kuuliza. Akacheka kisha akaanza kufungua vifungo vya shati lake kisha akasema, hata mimi sijui nataka kufanya nini, labda tuiulize mbao yangu maana ndio inaonisumbua sumbua hapa mpaka ikanileta hapa, labda kuna shida inaweza kuwa nayo. Nikaona ehe, ukisikia kubakuliwa na kubakwa ndio huku sasa. Nikaanza kuogopa. Akaniangalia kisha akaniambia, usiogope bana, mimi ni mdhaifu sana kwako, haujui tu, ubabe naweza kuwaletea watu wengine wote ila sio wewe, siwezi kuleta ubabe kwako. Malaya wangu guna basi mama, guna guna kidogo, nimemisi sana ile sauti. Nikawa kimya, nikaona mwamba anaanza kunisogelea kisha akasema, yaani katika siku ambayo nimejitahidi kubembeleza ni leo, usipoguna nitakulazimisha na utafanya ninachotaka. Akanisogelea mpaka akanishika kabisa, akaanza kunipandisha nguo kilazima. Nikawa napambana asinivue nguo. Akaniachia kisha akaanza kucheka na kusema, unadhani una nguvu za kunizuia? Mimi nikitaka kukukula hata siku nzima, nitakukula mpaka uchanganyikiwe. Ni kwamba nimekupenda tu, la sivyo leo ningekutomba mpaka uchanganyikiwe, maana unaisumbua sana wewe kahaba mchanga. Kisha akanisogelea na kuanza kunipapasa na kusema, guna kabla mambo hayajawa mengi. Nikaona isiwe kesi, nikafanya ah. Aise alianza kunipiga busu moja matata, akanipiga mate kwa karibu dakika 10 kisha akasema guna tena, oh kum kinyota, guna tena. Nikasema tena. Ash aise alinipiga busu akaanza kunipapasa sehemu mbalimbali za mwili wangu kama kachanganyikiwa vile, kisha akasema sijiwezi kwako na siwezi kulala na wewe bila ridhaa yako, naogopa sana kukuumiza mrembo wangu, ila nisaidie nimalize tu kwa namna nilivyo na hisia, na wewe ukitoa ushirikiano vizuri nitamaliza bila kukutomba mama please. Nikaona isiwe kesi, nikaanza kutoa miguno pale mpaka mwamba akamaliza. Alipomaliza akanisogelea kisha akanikisi kwenye paji la uso na kusema asante sana mke wangu, asante mno. Kisha akaniomba niangalie walau mpaka kutakapopambazuka. Nilitamani kukataa ila nilishamjua ni mtu wa namna gani, hivyo sikutaka vurugu, nikapanda zangu kitandani kisha nikaenda zangu kulala. Ni kweli mwamba wa watu hakulala mpaka asubuhi. Nimekuja kuamka ananiangalia tu, kisha akasema umeamkaje mrembo wangu?